Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi msikilizaji, tumeambiwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, yoyote yule ambaye atanizulia uongo basi ajitayarishe makazi yake na moto. Wengi tunatoa madarsa, wengi tunatoa mawaidha, hivyo ni wajibu juu yetu kuchunga kile tunachokitoa, hasa ikiwa ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, zimesihi au hazikusihi? Kuna vitabu mbalimbali vinavyobainisha masaha ni nabii sallallahu alaihi wasallam wama lam yasiha, zile hadithi ambazo zimesihi na zile ambazo hazikusihi. Mara nyingi cha ajabu na cha kuhuzunisha ni kwamba kuna hadithi zinazungumzwa wala asasa laha min asiha, wala hazikusihi kabisa. Hapa biidhnillahi taala nitatoa hadithi moja ambayo mara nyingine inasikika kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kasema, alinabu du du watamru ek ek, yani kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kazungumza kwa Kihindi, kula zabibu ni mbili mbili na tende ni moja moja. Hadha hadithun batilun la asasa lahu min as-siha, hadithi hii ni batil, haikusihi kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala hashindwi kumfundisha mtume wake lugha zote akazijua, lakini tunasema an yunsaba ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam ma lam yasiha, kumnasibisha mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kilichokuwa hakijasihi kinaingia katika hadithi man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Tujiepushe na tuchunge sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.